Jioni yangu hujambo na karibu popote pale ambako upo ukiwa unafuatilia taarifa hizi mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kubwa zaidi, hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV, ikiwa ni wasaa mwingine tena huo kukuunganisha na taarifa zingine zenye maelezo, uchambuzi pamoja na habari kwa undani kuhusiana na zile ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha una subscribe baada hapo bonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kuacha maoni yako kama ambavyo wamekuwa wakifanya watu wengine kibao ambao pia tumeweza kuungana nao katika kupeana taarifa hizi mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Iko taarifa kuhusiana na katazo la wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kula chipsi zege pamoja na kuvuta sigara, ikiwa ni maagizo pia ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ametoka siku chache tu tangu kikao kikuu ama mkutano mkuu wa 2019 ukae, lakini pia baada ya kuweza kutangazwa kwa kocha mkuu ambaye tayari Vandenbroeck ametua nchini Tanzania akitokea nchini Ubelgiji, ambaye ameziongoza timu za Zambia kama timu ya taifa, lakini pia amefanikiwa kwa mafanikio makubwa kabisa kutoa kombe la Afrika ya AFCON mwaka 2017 akiwa kama kocha msaidizi wa Cameroon, lakini pia ameziongoza timu kadhaa, amecheza timu kadhaa na alipostaafu soka 2009 na amezaliwa mwaka 1979, ikiwa ndo historia yake hiyo kwa uchache. Lakini baada tu ya kuwasili nchini inaelezwa yapo mengi ambayo yamekuja kwa ajili yao hapa nchini Tanzania, rekodi na mengine mbalimbali ambayo yako vizuri. Mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara Simba Sports Club imemtambulisha kocha wake mpya Mbelgiji Sven Lodewijk Vandenbroeck ambako ni Disemba 11, 2019, akiwa na rekodi ya kufundisha timu mbili za tu barani Afrika. Vandenbroeck anachukua mikoba ya Patrick Aussems aliyetimuliwa hivi karibuni baada ya kuiongoza Simba kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara pamoja na kufuzu kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambako kocha Sven amewahi kufundisha timu za taifa za Zambia. Pia alikuwa kocha msaidizi wa Cameroon akiwa hana rekodi ya kufundisha klabu yoyote barani Afrika. Ujio wa kocha huyo mpya wa Simba kumekuwa na siri kubwa tangu alipotoa uwanja wa ndege Julius Kambarage Nyerere, ambako alipelekewa watu watatu wa timu hiyo na kumficha katika moja kati ya hoteli iliyopo katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Waliokwenda kumpokea Vandenbroeck alikuwa ni msaidizi wa idara ya habari na mawasiliano Rabi Hume, dereva wa makocha wakuu wa Simba maarufu kama Michael Omog, na mmoja ya watu wa karibu wa timu hiyo Matthew Shayo, ambao wote sio watu maarufu sana ambao hata ukiwaona unaweza ukajua. Lakini baada ya kuwasili Vandenbroeck hawakutaka kabisa kocha huyo atoke nje ya uwanja kupitia mlango wa kawaida, kumpitisha nyuma kwa nyuma ili kukwepa waandishi ambao walikuwepo hapo katika kusubiri pia hilo. Na baada ya kumchukua kocha huyo walikwenda naye moja kwa moja katika hoteli ya Serena ambayo walimficha hapo, na kesho yake alikuwepo pia katika mazoezi ya Simba, lakini leo pia atakuwepo katika mazoezi ya Simba kuanzia saa 10 za jioni. Vandenbroeck alianza kuwa kocha mkuu katika timu ya Nikavol iliyopo nchini Ugiriki mwaka 2014 akiwa kama kocha wa muda karateka, lakini pia baada ya hapo akawa kocha msaidizi wa timu ya Old Vol Leuven ya timu ya taifa ya Cameroon, ambao pia alikuwa akifanya kazi ya usaidizi chini ya kocha mkuu Hugo Broos, ambako mwaka 2017 walichukua ubingwa wa kombe la mataifa ya Afrika. Vandenbroeck baada ya hapo alikwenda kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Zambia Julai 2018, na baada ya kuongoza timu hiyo Februari 2019, shirikisho la soka la Zambia walitangaza kutoongeza mkataba wa kocha huyo aliokuwa na timu hiyo kwa mwaka mmoja tu. Zambia waliamua kuvunja mkataba na Vandenbroeck Machi 2019 kutokana na kushindwa kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika zilizofanyika nchini Misri. Lakini pia Sven Lodewijk Vandenbroeck alizaliwa Septemba 22 mwaka 1979, mpaka sasa ametimiza miaka 40. Amezaliwa katika mji wa Villeneuve ambako ni nchini Ubelgiji, yani Belgium. Kabla ya kuwa kocha alianza kucheza mpira kama kiungo mkabaji mwaka 1996 hadi mwaka 2000.
katika timu ya Mechelen. Baada ya hapo mwaka 2000 mpaka 2004 alikwenda kujiunga na timu ya Roda Jins ambayo ilicheza hadi mechi 55 na kufunga bao moja tu. Lakini mwaka 2004 2005 Vandenbroeck alijiunga na De Graafschap ambayo hapo alicheza mechi 19 bila kufunga bao kama ambavyo alikuwa na timu ya Kratitos mwaka 2005 akacheza mechi moja bila kufunga. Vandenbroeck mwaka 2006 2007 alijiunga na Las ambako napo alicheza mechi 23 bila kufunga bao lolote. Wakati 2007 2008 alijiunga na Vice na baada ya msimu kumalizika mwaka 2009 alijiunga na Love Ham ambako alicheza michezo mitatu tu bila kufunga bao hata moja. Kumbukwe yeye alikuwa akicheza mpira kama kiungo mkabaji na ndio kwa asili ndio sehemu ambazo yeye amebobea zaidi, lakini mafanikio yake makubwa ndio hayo ya kutwaa ubingwa ama kombe la AFCON na Afrika 2017 akiwa na timu ya Cameroon kama kocha msaidizi, na sasa ametua nchini Tanzania kuja kiongoza kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wakiwa ndio wanaoongoza hadi kileleni, ambao wanakabiliwa na michezo miwili hivi karibuni. Michezo hiyo ikiwa ni pamoja na mchezo ambayo imekuja hivi karibuni pia ambako unatajwa ni mchezo wa Lipuli pamoja na ule wa KMC ambako mmoja unachezwa Krismasi kabisa, ni tarehe 25 pale dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, ambako ni moja kati ya michezo pia ambayo imekuja ghafla ikiwa ni ratiba ambayo imeletwa, ilikuwa haiko kwenye arrangement kiivo, lakini ndio tayari imekwisha kutangazwa kwamba timu ya Simba, Yanga watacheza mechi zao za ligi kuu Tanzania bara katika siku kuu ya Christmas kwa mujibu wa ratiba mpya ya ligi hiyo kabla ya mchezo wao watani wa jadi utakaopigwa Januari 4, 2020. Awali ratiba ya ligi kuu ilikuwa inaonyesha Simba, Yanga pamoja na Azam hazitakuwa na mchezo wote mpaka mwakani, lakini kwa mujibu wa ratiba mpya iliyotolewa na bodi ya ligi inaonyesha watacheza mechi mbili kila mmoja kabla ya kufunga mwaka. Lakini kwa mujibu wa ratiba inaonyesha Disemba 24 Young Africans watakuwa na jijini ya Mbeya kucheza dhidi ya Mbeya City, wakati mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ndio wanaongoza ama vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa wenyewe watashuka uwanjani siku ya Krismasi kabisa, ile siku ya sikukuu Disemba 25 kuivaa Lipuli kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Young Africans watashuka tena uwanjani Sokoine Disemba 27 kuvaana na Tanzania Prison. Kwa hiyo wataendelea kusalia kule kule jijini Mbeya ambako watakuwa wenyeji wa Simba, Tanzania Prison watakuwa ni wenyeji wa Young Africans. Lakini wakati huo huo Disemba 28 KMC watakuwa wenyeji wa Simba kwenye uwanja wa Uhuru. Baada ya hapo Simba na Young Africans zitapata wiki moja ya kujiandaa kabla ya mchezo wao wa watani wa jadi ambao utapigwa Januari 4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya pambano linalosubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa timu zote hizi mbili, miaka nenda rudi, wamekuwa hawa ndio watani wa jadi, lakini wenye vuta ni kuvuta. Lakini wenyewe mabingwa wa kombe la FA Azam watakuwa wageni wa Polisi Tanzania Disemba 24, na siku tatu baadaye watasafiri hadi Tanga kuivaa Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani Disemba 27. Hii ndio ratiba sasa rasmi kuhusiana na hayo. Lakini katazo hili la wekundu wa Msimbazi Simba limekuja siku chache ikiwa ni baada ya bodi kuweza kukaa katika mkutano mkuu pamoja na wanachama ambao ilikuwa ni katika mkakati na mchakato pia kuleta kuhusiana na kadi za wanachama, lakini pia kuweka mikakati mipya, kusoma hesabu mapato na kila kitu ambacho ndani ya wekundu hawa Msimbazi Simba kimeendelea kuwepo, ikiwa ni pamoja na ratiba nzima ya kivipi nini kifanyike kuendana na wekundu hawa Msimbazi Simba kuelekea kunako ligi kuu msimu ujao, lakini pia ligi kuu mwendelezo, dirisha dogo la usajili, nani asajiliwe, ikiwa zimesalia siku kadhaa pia kuweza kuelekea huko. Ikumbuke dirisha dogo la usajili linafunguliwa Disemba 16, na baada ya hapo Kila kitu kitawezekana. Simba imeingia katika historia nyingine tena ikiwa na wafuasi milioni 1 kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Afrika Mashariki na Kati tumekuwa timu ambayo imekuwa timu ya kwanza kufikisha idadi ya watu wa wafuasi milioni 1, ambako anasema asante wana Simba wote na watu wote ambao wamezifuata kurasa mabingwa nchi, tupo mbali sana. Hiyo ndio habari shukrani aliweka, ikiwa ni bango la followers on Instagram asanteni wana Simba milioni 1 ambao wanasomeka sasa na wametimia, ikiwa ni masaa machache tangu kumtambulisha kocha mpya Vandenbroeck ambaye tayari atakabidhiwa kijiti rasmi na mengine mbalimbali. Lakini pia wanasimba wanaaswa kukutana Sabasaba jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 14 na 15 Disemba katika uzinduzi wa kadi ya kipaumbele kwa shabiki popote. Kumbuka kubeba kitambulisho chako cha NIDA. Hili ndio ambalo amelisisitiza zaidi, ambako ni siku ya kuweza kutambulisha ile kadi ya wanachama ambako ni kadi ya mashabiki. Ili kupata kadi ya mashabiki, hakikisha pia unakuwa na kitambulisho cha taifa ambacho kinatolewa na NIDA ama namba yako ya NIDA ambayo ndio nitakao kupa nafasi ya kuweza kupata hichi kitambulisho cha mwanachama ambacho ni kipaumbele kwa wanachama, ambacho anadai ni cha kielektroniki zaidi, na mambo yameanza kwenda huko sasa, teknolojia inabadilika na mengine mbalimbali yakiendelea kuchukua nafasi. Kumekuwa na gumzo kwa siku za hivi karibuni kuhusiana na wachezaji mbalimbali, nidhamu na mengine mbalimbali ambayo amechukua nafasi, lakini pia kubwa zaidi Mo Dewji akiwa amekazia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na namna ambavyo anakasirishwa sana na baadhi ya wachezaji, nidhamu zao na mengine mbalimbali, ambaye mwekezaji wa Simba Mo Dewji maarufu kama Mo amesema maneno ambayo inawezekana kwa 100% viongozi wa soka hasa kwa ngazi ya klabu walipaswa kuwaeleza wachezaji wao mara kwa mara bila ya woga. Wachezaji wa klabu kubwa nchini wamekuwa wakifanya mambo mengi sana katika mwenendo ambao sio sahihi, mwenendo ambao hauendani kabisa na usahihi au weledi wa masuala ya mchezo wa soka, hasa katika kile ambacho ni kiwango kinachoonekana kuwa kimepiga hatua. Wengi wao wamekuwa wakienda kwa mfumo wa kizamani ambao wamelewa umaarufu na ukubwa waliopata kutokana na nguvu za mashabiki na klabu, lakini wanautumia vibaya. Mchezaji anachelewa katika mazoezi, anachelewa kula, anakula anavyojisikia popote, wakati kuna utaratibu wa klabu kuendana na kile ambacho wenyewe wamejiwekea. Anachelewa wakati wa kula, lakini pia ikiwezekana anachelewa kwenye vikao, lakini pia wakati mwingine hata kwenye michezo kutokana na kula bata usiku kucha. Hofu ya kutokumwambia ukweli au kukemea inatokana na kwamba tayari mashabiki wanamkubali, wasingependa kumwona anabugudhiwa au kusumbuliwa. Mchezaji naye anatumia hiyo kama nafasi ya kuendeleza kile ambacho si sahihi. Hata pia kumekuwa na mara kadhaa makala kadhaa za kukosoa kuhusiana na haya, lakini bado kumekuwepo na upuuziaji wa hapa na pale. Yote kwa yote, hizi ni moja kati ya taarifa, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani ambazo zikichukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nasi tumekuletea kupitia hapa Dream Online TV. Una nafasi kubwa sana ya kuweza kuchangia mchango wako kuhusiana na katazo hili la baadhi ya wachezaji kula vitu ambavyo ni nje ya kampuni, kwa maana kwamba Simba ina kambi yake, ina utaratibu wake, lakini pia ina namna yake ya kuishi. Kwa hiyo nadhani ni namna tu ya kufuata kile ambacho wenyewe wamekiamua na kuweza kuweka utaratibu wao ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali kutokea Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa nakupa taarifa mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania, hasa hapa nyumbani. Katika ligi yetu tumekuwa tukiipa kipaumbele sana katika kuhakikisha pia tunaikuza, lakini pia kuipa thamani kuendana na namna ambavyo soka la Afrika Mashariki linakwenda kwa sasa. Lakini Simba ikiingia kwenye ramani pia ya timu bora Afrika Mashariki kama ambavyo alitaja Mohamed Dewji kwa sasa kuwa miongoni pia mwa klabu ambazo zinamiliki timu ya under 20, under 17, lakini pia timu ya wanawake yenye weledi, lakini pia uwezo mkubwa sana kwa Afrika Mashariki. Yote kwa yote, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, nami nitayasoma maoni yako tu pale ambako itakuwa ni muda sahihi, wakati sahihi. Vandenbroeck, kocha mpya wa Simba, ni mazoezi kweli kweli, naamini itakuwa tabu kwa wana Simba kadhaa wanachama kuweza kuanza kulitaja jina hili, lakini itafika wakati mtaliweza kama mlivyokuwa mnaweza kulitaja la Patrick Johnson Msuchebe na mengine mbalimbali. Huyu ndo Vandenbroeck mpaka ametokea nchini Ubelgiji akizaliwa mwaka 1979 akiwa na miaka 40. Mwezi Septemba tarehe 2 ndipo alipozaliwa na kuanza rasmi kulitumikia soka kama mchezaji kwa miaka kadhaa iliyopita kabla ya kustaafu mwaka 2009 na kuanza kuwa kocha mwaka 2014, na ni kocha mwenye matamanio makubwa ya kuwa na historia yake kubwa, kutengeneza CV yake kubwa. Kwa hiyo Simba naamini wamemchukua kwa lengo kubwa pia la kuwafikisha mbali, wakitazamia pia kuweza kufika mbali kunako klabu bingwa barani Afrika, mashindano mengine mbalimbali ikiwemo ligi kuu Tanzania bara, lengo likiwa ni kutoa pia ubingwa huo. Kocha msaidizi akiwa ni Selemani Matola ambaye huyu ni mzawa na amechukuliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza ile competition kunako mchezo wa watani wa jadi ambao nao pia utakuwa moja ya mchezo ambao unavuta hisia karibu za mashabiki ambao utapigwa Januari 4. Yote kwa yote, hayo ndio ambayo tumeweza kujaliwa kwa siku hii ya leo, na nafasi kubwa ya kuweza kuchangia kupitia comment na mengine mbalimbali, nami nitayasoma kupitia hapa hapa Dream Online TV. Mtakia wakati mwema, kwa assalamu alaikum.